Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ametupa taufiki ya kukutana kwenye vikao vyetu hivi ambavyo tumepangiana kukutana kila wiki. Namuomba Allah tabaraka wa taala ajalie vikao vyetu hivi katika mambo mema tukajaza mizani zetu siku ya Kiyama, amin. Sheikh Suleiman ameniambia nitafute cha munasaba wa haya masiku tukumbushane, na mimi nitaanza kukumbusha kuhusiana na ile fitna kubwa sana, fitna ya Masihi Dajjal. Masihi Dajjal ni kiumbe mwanadamu atakayetoka ama siku ya mwisho ya hii dunia, na kutoka kwake ni moja kati ya dalili kubwa za kwamba kiyama kimeshakaribia. Kwa atatoka, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja baadhi ya sifa zake na ameutahadharisha sana umma wake kuhusiana na hii fitna. Fitna hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtume yoyote aliyetumwa ila aliwaonya watu wake kuhusiana na fitna ya Masihi Dajjal. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika mimi natawahadharisha na fitna ya Masihi Dajjal kama ambavyo Nuh aliwatahadharisha watu wake. Kwa Masihi Dajjal huyu ametajwa baadhi ya sifa zake, ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha baadhi ya sifa zake, na moja kati ya sifa zake ni kwamba atakuwa na jicho moja la upande wa kushoto, na baina ya macho yake vile vile patakuwa pameandikwa neno kafiri kwa hurufu munqati', yani kaf peke yake, fe peke yake, na ra peke yake. Na atakapotokea mara ya mwanzo atawalingania watu katika iman na kusuluhika. Kisha baada ya muda ndiyo atawaita watu na kujidai kwamba yeye ni mtume, na baada ya hapo ndiyo atajidai kwamba yeye ni Mungu. Kwa huyu Masihi Dajjal atatembea mji mzima, miji yote katika hii ardhi isipokuwa mji wa Makka na mji wa Madina. Atakapotaka kuingia atakutana na walinzi wameshika silaha zao, kwa maana ya malaika, kwa hataweza kuingia kwenye hiyo miji mikuu mitukufu ya Makka na Madina. Na hiyo ni miongoni mwa hususiyat za mji wa Makka na mji wa Madina, kwamba fitna hii ya Masihi Dajjal itaenea maeneo yote ya ardhini, lakini itashindwa kuingia katika miji hiyo miwili mitukufu ya Makka na Madina. Huyu Masihi Dajjal atapewa uwezo na Allah tabaraka wa taala kufanya mambo ambayo viumbe wengine hawawezi kufanya. Atapewa uwezo wa kuhuisha aliyekufa, atapewa uwezo wa kuamrisha mbingu inyeshe mvua nayo ikanyesha, atapewa uwezo wa kuamrisha mimea yote nayo itaota. Kwa haya yote haya atayatumia kama ni miujiza ili kuwaita watu kwenye kile ambacho yeye anajidai, na hatua ya mwisho ambayo atakuwa anajidai nayo, atajidai kwamba yeye ni Mungu, na atakuwa pamoja navyo maji na moto. Kwa kile ambacho chaonekana ni maji nje yake huwa ndiyo moto unaounguza, na kile ambacho chaonekana ni moto basi huwa ni maji baridi. Kwa atawalingania watu watakaomkubali, atawatia kwenye maji yake, ama atawapa maji yake ambaye ndio moto unaounguza, na wale atakaomkataa vile vile atawaingiza kwenye moto wake aliyokuwa nao ambao huwa ni maji baridi. Masihi Dajjal huyu atapita kwenye jangwa, atakutana na bedui, atamlingania katika kile ambacho yeye anajidai nacho kwamba ni Mungu, na bedui huyu atamkataa. Kisha atamwambia, waonaje kama nitakufufulia baba yako na mama yako, utaniamini kama mimi ni Mungu wako? Yule bedui atasema ndiyo. Basi Masihi Dajjal huyu kwa uwezo aliopewa atachukua majini mawili, kisha mmoja atampa sura ya mamake yule bedui, na sura mmoja na jini mmoja atampa sura ya babake yule bedui.
Hebu acha niangalie. Niangalie basi.
Kisha watajionyesha wale majini wawili kwa sura ya baba na mama ya yule bedui, na yule bedui atamuamini na ataangamia. Masihi Dajjal huyu atauliwa na Nabii Allah Isa katika malango ama katika mlango wa mji wa Palestine. Hii fitna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hofu nayo sana kwa masahaba wake, lakini pia alikuwa na hofu kubwa sana kwa umma wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila muda anawahimiza na kuwakumbusha masahaba wake na umma wake kujitahadhari na hii fitna, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufunza kujikinga na hii fitna mwisho wa kila swala tunayoiswali.
Wewe umekuwa copy kwenye email ya mwanzo. Ifuadie basi, ifuadie inaonyesha.
Akatuamrisha na kutuelekeza tujikinge na mambo manne katika kila swala au katika mwisho wa kila swala tunayoiswali. Ni mtu kusema, ewe Mola, najilinda kwako na adhabu ya moto, na najilinda kwako na adhabu ya kaburi, na najilinda kwako na adhabu ama na mitihani ya uhai na mitihani ya umauti, na najilinda kwako na fitna za Masihi Dajjal. Kwa Mtume Muhammad sallam kufundisha hii dua ya mja kujikinga na Masihi Dajjal mwisho katika kila swala yake, iyabainisha hatari na ukubwa wa hii fitna ya Masihi Dajjal. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hofu fitna zaidi kuliko hii. Katika hadithi ambayo amesema Imam Ahmad katika kum bima huwa akhwafu alaykum indi min almasihi dajjal, hivi je, nisiwape habari kuliko ninapowahofia fitna ya Masihi Dajjal? Qalu bala ya Rasul Allah, masahaba wakasema ndio, tupe habari ewe mjumbe wa Allah. Mtume Muhammad sallam akamwambia, nachohofu zaidi kwenu kuliko fitna ya Masihi Dajjal ni ashirku lkhafi, ni ile shirki iliyojificha. Yaqumu rajul, kusimama mja katika swala yake, fayuzayinu salatahu, akaipamba vizuri swala yake, bima yara min nadhri rajulin, kwa kule kuona kwamba kuna mtu anamwangalia namna anavyoswali. Kwa hii shirki iliyojificha ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayotuhofia zaidi kuliko fitna ya Masihi Dajjal. Na shirki iliyojificha ni riya, ni mtu kufanya matendo kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, na riya ni kinyume cha ikhlas, na ikhlas ni mtu ni kufanya matendo ya kiibada kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah tabaraka wa taala pekee. Kwa mtu anapofanya matendo kwa ajili ya kujionyesha, hiyo huwa ni riya ama ndiyo huwa shirki iliyojificha. Kwa riya ni mtu kufanya matendo ya kiibada, lakini nyuma yake akawa ahitaji mengine na si kwa ajili ya kumkusudia Allah tabaraka wa taala. Riya ahbabi inabatilisha matendo kwa ujumla wake, na kwa vile ni kitu kilichojificha, mtu anapoanza ibada yake anatakiwa lazima ajitathmini mwanzo wa swala yake, kwa mfano katikati na mwisho wake, na ibada nyingine, kwa sababu shaitani hutumia sana huo mlango kwa wale wanaofanya ibada ili kuwapoteza katika yale malengo makuu ya mtu anapofanya ibada. Mtu anapofanya ibada hufanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi, Allah anasema ana aghna shurakai min ashirk, mimi nimejitosheleza na ushirikina wanaofanya shirk. Man amila amalan, yule ambaye atafanya tendo la kiibada, ashraka ma'i ghairi, kisha akamshirikisha mwingine kwenye tendo hilo la ibada, taraktuhu wa shirakahu, mimi namuacha na shirki yake. Kwa yule anayefanya tendo kisha akakusudia kwa tendo hilo kujionesha basi Allah tabaraka taala hana haja na hilo tendo lake na hatamlipa. Katika sura Kaf Allah anasema, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, basi yule ambaye anataka kukutana na Mola wake mlezi, basi na afanye matendo mazuri. Matendo mazuri ni yale ambayo mja atafanya kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah tabaraka wa taala, na atafanya kwa namna ile aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa man kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe Allah pamoja naye na kitu chochote. Kwa asifanye ibada kwa ajili ya kumuonesha mtu mwingine kwenye ile ibada. Hatari za riya ahbabi ni kubwa sana, lakini moja kati ya hayo ni kwamba riya hubatilisha matendo ya mja kwa ujumla wake yale aliyoyafanya. Kwa mfano, mtu akiswali kisha akawa aswalisha mathalan, akaipamba sauti yake kwa ajili ya kuwasikilizisha watu, kwa ajili ya kuwaonesha watu kwamba yeye ni msomaji mzuri, basi ule ujira wa kupamba sauti mtu anaposoma Qur'an hatapata kitu, kwa sababu hakukusudia kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Nimekusudia kukumbusha hili kwa sababu tupo kwenye hii miezi ya Hijja na watu lillahi alhamdu wameshaanza kutoka kwenye miji yao kuelekea katika miji mitukufu kutekeleza ibada ya Hijja. Na ibada ya Hijja ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu na inatekelezwa kwenye miji maalum pekee, miji ya mji wa Makka haram. Kwa watu wameshaanza kutoka kwenye miji yao kuelekea kwenye huo mji. Kaonelea niwakumbushe, huenda ikawa baadhi yenu wapo wanao kwenda kwenye hiyo safari, au jamaa zao au jirani zao au rafiki zao, ili watakapokuja kuagwa, kama wakitakiwa kuwapa nasaha au usia, basi wawahusie kwenye hili jambo kwamba ibada wanayokwenda kuifanya hiyo ibada ni ibada tukufu na ameiamrisha Allah tabaraka wa taala, na ni lazima watu wafanye kwa ajili yake na kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Otherwise mtu atatoka kwenye mji wake, atatumia gharama, atatumia muda wake, atatumia kiwiliwili chake, kwa sababu haji pia ni ibada yenye mashaka kidogo ya mwili mwili, hasa kwenye hizi zama zetu, kuwa huwa kuna zahma kubwa sana. Kwa hizi zote atakuwa amezitumia, lakini huenda kama hata lichunga hili, huenda ikawa amekosa ule ujira ambao Allah tabaraka wa taala ameuahidi na kuandaa kwa mahujaji. Kwa ni lazima hujaji achunge anapotoka hapa kwenda kwenye miji ile ya Makka kutekeleza ibada ya hija, ajue ni kwa nini anakwenda, ni nani amemwamrisha na ni nini hasa lengo lake. Mambo siku hizi yamekuwa, muda mwingine waweza pata mashaka kidogo kuona kwamba watu kweli wanakumbuka lile lengo la msingi la wao kwenda kule. Muona mtu wakati toka anatoka kwenye mji wake hupost kwamba elekea haram, na akifika huposti vile vile, na mpaka akifanya manasik, yani mpaka zile manasik za haji, mtu mathalan aleta talbia, mtu afanya tawaf, mtu arusha jamarat, utamuona mtu ameshughulishwa mno na kujichukua na kujirekodi, kisha akapost katika aidha mitandao ya kijamii, WhatsApp ama Facebook ama na kwingineko. Mpaka muda mwingine mtu huo hupata ukakasi kwamba huenda ikawa baadhi ya watu wamesahau hasa lile lengo la kwenda kutekeleza ibada ya haji, kwamba aliyemwamrisha ni nani, na yeye vile kufanya kuposti kila anachokifanya hata kwenye manasik anakusudia nini kwa tendo lake hilo. Wakumbuke kauli yake Allah tabaraka taala alipoamrisha watu wa hija, alisema walillahi ala nnas, na kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala imewawajibikia watu hijjul bait, kwenda kuhiji nyumba tukufu ya Makka, man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuiendea hiyo njia, kuendea hiyo njia. Na mwenye kukufuru ama mwenye kukanusha, basi Allah tabaraka wa taala amejitosheleza na walimwengu wote. Kwa watakao agwa au kama mtu amjua jirani yake au ndugu yake au rafiki yake au yeye mwenyewe, basi nisema niwakumbushe ili mpate kuwakumbusha pia wale ambao watakuwa waelekea kwenye kutekeleza hiyo ibada. Na mimi namuomba Allah tabaraka taala al-Aliyyul Kabir awatakabalie mahujaji wote hija zao, na wale ambao bado hawakupata taufik, namuomba Allah tabaraka taala awape himma na azma, kisha awape taufiki ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Jengine ambalo ni la mwisho nimekusudia kukumbushana ni kwamba karibuni hivi tutaingia kwenye mwezi mwingine mtukufu wa Dhul-Hijja, na haitafika Alhamis nyingine ila wengine itakuwa wameshaingia katika mwezi wa Dhul-Hijja. Kwa hapa Tanzania leo ni mwezi 23, kwa hiyo Alhamis inayokuja kama itakuwa mwezi umeonekana mwezi 29, itakuwa tayari mwezi mosi umeshaingia Dhul-Hijja. Na kwa wale ambao wafuata mwezi wa ulimwengu ama wa duniani kokote, leo ni mwezi 24 na haitakuja Alhamisi nyingine ila itakuwa imeshaingia katika mwezi wa Dhul-Hijja. Mwezi wa Dhul-Hijja una mazia yake, yani una tofauti wake na miezi mingine, hasa kwa vile ndani yake ndio kutekelezwa ibada tukufu, ibada ya Hija. Masiku yake 10 ya mwanzo ni masiku matukufu sana katika mwaka mzima, ama michana ya yale masiku 10 ya mwanzo ni michana bora kuliko michana yote ya mwaka mzima. Na matendo yanayofanywa kwenye hayo masiku 10 yapendeza zaidi kwake Allah tabaraka wa taala kuliko matendo yanayofanywa kwenye masiku mengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashr, hakuna matendo mema ambayo ndani yake yapendwa zaidi na Allah tabaraka wa taala kuliko matendo yanayofanywa kwenye hayo masiku 10 ya mwanzo ya Dhul-Hijja. Qalu ya Rasulullah, al jihadu fi sabilillah. Masahaba akamuuliza Mtume Muhammad sallam, hata jihad katika njia yake Allah tabaraka wa taala kama itafanywa kwenye masiku mengine haipendezi kuliko matendo mema atakayofanywa kwenye haya masiku 10 ya mwanzo. Qala wala aljihadu fi sabilillah. Mtume sallam akasema hata jihad katika njia yake Allah tabaraka wa taala haipendezi kama itafanywa kwenye masiku mengine kuliko matendo mema wanafanya kwenye haya masiku. Kisha Mtume sallam akasema illa rajulun, illa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi, atatoka kwenda jihad kwa nafsi yake na mali yake, wa falam yarji' min dhalika bishai, kisha asirudi na chochote katika hivyo, mali yake ikawa imeenda na nafsi yake vile vile ikawa imeenda, basi huyo atakuwa apendeza zaidi tendo lake kuliko yale matendo mema atakayofanya kwenye hayo masiku. Kwa matendo mema hababi, kwa ujumla wake yako matendo mengi sana na ni mepesi, walillahi alhamd. Lakini la muhimu zaidi kwanza ni mtu kuchunga sala za fardhi, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi vile vile Allah anasema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu ilayhi, na hajajikurubisha mja kwa kitu unachokipenda zaidi kuliko kile ambacho nimefaradhishia. Kwa mtu kwanza kujibidiisha na kujihimiza kwenye kuhudhuria kwenye swala za jamaa na jumuat ni jambo pia linalopendeza zaidi kwenye haya masiku. Na matendo mengine ambayo yajulikana, kufunga, kusoma Qur'an, adhkar, kutoa sadaqat, kuunga udugu na mengineyo kwa ujumla wake. Haya yote ni katika matendo mema. Lillahi alhamd, matendo mema ni mengi na ni mepesi bifadlillah. Kwa naomba nifikie hapo, kama kutakuwa kuna nyongeza kutoka kwa Sheikh Suleiman au baadhi ya ikhwa, tafadhali. Sheikh Suleiman.
Naona Sheikh Suleiman hata microphone haionekani.
Basi kama kuna nyongeza kwa mwingine yote.
Nina swali Sheikh Saidi, sio nyongeza in such. Kwa miongoni mwetu ambao tumejaliwa Mwaka huu kuitika wito wa kwenda hija, inshallah Mwenyezi Mungu tumeweka azma, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi iwe ni miongoni mwa watakaozuru.
Ndio.
Tunatakiwa haswa vitu gani ukiacha nini hizi ibada za faradhi ambazo umezitaja, mambo gani haswa inatakiwa tujilazimishe nayo kwa haya masiku 10? Sababu mambo ya faradhi kuyatekeleza nadhani ni hata nje ya hii miezi mitakatifu mitukufu natakiwa tuyafanye, lakini ule mahususi matendo na amali mahususi ambazo kuenda kuanzia mwezi mosi mpaka ile siku ya mwisho ya kuchinja, tunatakiwa tujilazimishe na mambo gani ambayo huenda yatatukaribisha au kutufananisha na wale ambao wameenda hija.
Hadithi yenyewe imetaja kwa ujumla wake, haija specify tendo gani na gani na gani hasa, lakini kwa ujumla hadithi imetaja matendo mema, matendo mema yote, na ndio maana tumejaribu kuya specify. Kwa mfano swala, japo umesema ni jambo la fardhi, lakini natakiwa mtu achunge zaidi, kwa sababu akiswali masiku mengine hiyo swala inayoswaliwa kwenye haya masiku 10 ya Dhul-Hajj huwa yapendeza zaidi kuliko swala hiyo hiyo kama itaswaliwa kwenye masiku mengine. Kwa hiyo matendo yametajwa kwa ujumla, matendo mema kwa kila ambalo mja ajua ni jema, limefundishwa na sheria yetu, basi hilo lapaswa kufanya, litakuwa na ujira maradufu kuliko tendo hilo hilo kama litafanywa kwenye masiku mengine. Vile Allah tabaraka taala kusema hayo matendo anayapenda zaidi, ni kwamba yatakuwa na ujira zaidi kuliko matendo hayo hayo kama akifanya kwenye masiku mengine, isipokuwa inapofika ile siku ya Arafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema neno bora alilolisema yeye na mitume aliyopita kabla yake ni ile dhikri ya mtu kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa ile siku ya Arafa specific mtaweza kithirisha kuleta hiyo adhkar, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ndiyo neno zuri zaidi alilolisema yeye na mitume waliopita kabla, na linalo himizwa pia zaidi kwenye hiyo siku ya Arafa specific ni kufunga, ndio ambayo imetajwa maalum kwamba funga ya hiyo siku hufuta madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka uliopo. Na siku ya Arafa hiyo hiyo specific imetajwa na kuhimizwa watu wakithirishe dua. Kwa Mtume sallallahu anasema bora ya dua ni ile dua inayosomwa siku ya Arafa. Otherwise ukiachilia masiku hayo mengine ni ibada tu kwa ujumla wake, matendo mema kama yalivyoainishwa kwenye hiyo hadithi. Kwenye masiku mengine yajayo, mfano kwenye hiyo siku ya 10 yenyewe, siku ya kuchinja, pia ni tendo jema zaidi ambalo limetajwa specific kwamba hakuna tendo ambalo mja atajikurubisha nalo zaidi siku ya Eid yaum nahar kuliko kuchinja. Kwa kuchinja nako ni katika matendo yanayopendeza zaidi, au ni katika tendo ambalo limesisitizwa na kuhimizwa mtu kulifanya ile siku ya Eid ama siku ya 10, kwa sababu ndio tendo bora zaidi linalompendeza Allah tabaraka kwenye hiyo siku kuliko matendo mengine. Otherwise chini ya hapo mtu aweza fanya tendo lote lililokuwa jepesi kwake katika mambo mema. Na jingine ambalo pia nimesahau kuwakumbusha kuhusiana na hiyo kadhia ya kuchinja, kama mtu atakuwa amekusudia kuchinja, basi maelekezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inapoingia mwezi mosi wa Dhulhajj, mtu anatakiwa azuie nywele zake na kucha zake na aje kunyoa na kukata baada ya kutekeleza kichinjwa chake. Allahu a'lam.
Jazakallahu khair. Nadhani
Wa iyyaka alhabib.
Sheikh Said, salamu alaikum.
Wa alaykum salam ya Salim.
Salamu alaikum Said.
Wa alaykum salam ya Salim.
Naam, naam, mimi naomba msaada hapo.
Tafadhal.
Ipi hekima ya kuacha nywele na kucha na kuhusishwa na kuchinja, yani hekima yake ikoje? Si umenisikia?
Nimekusikia na nimekuelewa.
Kwa kweli hikma yake huenda ikawa ni kule mtu kusamehewa madhambi yake yaliyochumwa na viungo vyake, na ile kichinjwa huwa kama ni kafara ya yale madhambi yaliyochumwa na viungo vyake. Kwa unaponyoa baada ya kuchinja huwa kama pia ni kafara ya kufutiwa dhambi na vile viungo ulivyochuma navyo madhambi akiwemo kucha na nywele vile vile. Hayo ndio aliyosemwa na baadhi ya wanazuoni, Allahu a'lam.
Inshallah.
Kama kuna nyongeza, nafikiri tufunge. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.